Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsifu kwa sifa zake njema, tunaendelea na darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din cha Sheikh Al-Imam Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Tupo kitabu Siyam, na darsa iliyotangulia tulitoa mukaddima mfupi kuhusiana na maana as-siyam na aqsamu siyam na namna ambavyo maratibu siyam, ile funga, zile hatua ambazo ilipita, ilianzaje, ikawaje na sasa hivi ikoje. Kwa hivyo leo biidhnillahi alkarim, moja kwa moja tunaingia katika kitabu. Shekhe anasema kitabu Siyam. Hichi ni chuo chenye mafunzo ndani yake, tunafundishwa sisi mambo yanayohusu ibada ya funga. Anasema Shekhe, al-aslu fihi qawluhu ta'ala, asli katika jambo hili la funga ni maneno ya mwenye enzi Allah tabaraka wa taala, mwenye heshima na hadhi, aliposema katika Suratul Baqara aya nambari 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Zikaendelea ayati hapo zikizungumza na kubainisha masala ya saum. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kama imani zenu ni za kweli, basi ujumbe wa Mola wenu huu sikilizeni, unahitaji kufanyiwa kazi. Na kama imani zenu ni za kusuasua, basi utekelezwaji wa amri hii inayofuata utakuwa vile vile ni wa kusuasua, ni wa kubabaisha babaisha, haunyooki sawa sawa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, Mmefaradhishiwa juu yenu kufunga funga ya Ramadhani, mmefaradhishiwa na kulazimishwa kufunga. Hii si ajabu wala si kioja wala si jambo geni wala si jambo la uonevu kwenu. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ilivyofaradhishwa hii ibada ya funga kwa waliopita kabla yenu. Nyumati zilizopita kabla yetu pia walikuwa na nini? Walikuwa na ibada ya saum, wanafunga. Sawa. Kwa hiyo si jambo geni kwetu sisi, si jambo geni kwa Allah tabaraka wa taala hili. Al-ayat, aya zikaendelea kueleza. Halafu anasema shekhe, wayajibu siyamu ramadana ala kulli muslimin balighin aqilin qadirin ala sawmi bi ru'yati hilalihi, na inawajibika ibada ya saumu. Wayajibu siyamu ramadana, ni wajib kufunga mwezi wa Ramadhan, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Kila Muislamu ni wajib juu yake kufunga, awe mwanamme awe mwanamke, sawa eh? Ni wajib juu yake kufunga. Wayajibu siyamu ramadana ala kulli muslimin balighin, kila Muislamu ambaye keshafikia baleghe, huyu ni wajibu kwake yeye kufunga. Aqilin, asifikie baleghe peke yake, pia ni lazima awe na akili timamu, asiwe mpumbavu, asiwe mwendawazimu, asiwe mgonjwa wa akili. Tena qadirin ala saumi, awe na uwezo wa kufunga. Sawa eh? Awe na uwezo wa kufanya nini? Awe na uwezo wa kufunga. Na kama anavyosema Sheikh Al-Azzazi, yajibu as-sawm ala al-muslimi al-aqili al-balighi as-sahih al-muqimi, wa yuzadu fi haqqi al-mar'ati at-taharatu min al-hayd wan-nifasi. Kwa hivyo mtu asiwe msafiri pia. Katika watu ambao ni wajibu juu yao kufunga ni kila Muislamu ambaye akifikia baleghe tayari ana akili timamu, ana uwezo wa kufunga. Sawa, maana yake awe ni mzima wa kiwiliwili, tena awe mjini, mkazi wa mji, asiwe mgeni, asiwe msafiri. Lakini pia kuna vitu vinaongezeka kwa mwanamke, awe ni mwenye kutoharika, at-taharatu min al-haidh wan-nifas, awe ni mwenye kutoharika kutokana na haidh, damu ya haidh na damu ya uzazi, damu ya nifasi. Huyu ndiye ambaye ni wajibu juu yake kufanyaje? Kufunga. Anasema shekhe, bi ru'yati hilalihi, uwajibikaji wa hawa waliotajwa hapa, Waislamu wenye sifa tulizozitaja hapa, ili iwe wajibu kwao kufunga. Bi ru'yati hilalihi ni kwa kuonekanwa huo mwandamo wa mwezi wa Ramadhan. Sawa. Wayajibu siyamu ramadana ala kulli muslimin balighin aqilin qadirin ala sawmi bi ru'yati hilalihi, kwa kuonekanwa mwandamo wa mwezi wa Ramadhan. Au ikmali Sha'bana 30 yawman, au kukamilisha siku 30 za mwezi wa Sha'ban. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha ra'aytumuhu fasumu, Mutakapouona mwezi mwandamo tarehe 29 mwezi wa Shaaban, mmeangalia mwezi mkauona, basi fasumu, fungeni, hakuna hivi wala vile. Na mtakapofunga mkaendelea mpaka tarehe 29 ndani ya mwezi wa Ramadhani, mkauona tena mwezi, wa idha raaitumuhu faaftiru, na mkiuona mwezi basi kuleni, fungueni, Ramadhani imemaliza. Mwezi wa Shawwal utakuwa umeanza hapo. Fa in ghumma alaikum, ikiwa utafichikana juu yenu, sawa, ima kwa mawingu yale meupe tunayoyaona, au kwa moshi, au kwa vumbi, sawa, au kwa kitu chochote kile ambacho chaweza kusababisha mwezi usionekane, basi faqduru lahu, ukadirieni, sawa, ukadirieni. Muttafaqun alayhi. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine imekuja faqduru lahu 30, mwezi wa Shaabani ukadirieni kuwa ni siku 30. Sawa, yani uhesabuni kuwa ni siku 30. 29 mmeangalia mwezi hamkuona, basi angalieni kwa kuhesabu mwezi ule kwamba ni 30. Maana yake mumalizie siku inayofuata, mkamilishe siku 30. Sawa, eh? Wa fi lafdhin, na katika tamshi jingine imekuja fa akmilu iddata sha'bana 30, kamilisheni idadi ya siku 30 katika mwezi wa Shaaban. Hii kwa faida ni dalili pia inayothibitisha kuwa yaumu shak haifai kufunga. Nafahamiana eh? Yaumu shak haifai kufanyaje? Haifai kufunga. Tafsil ya yaumu shak insha Allah taala tutakuja kuielezea mbeleni huko. Rawahu al-Bukhari. Wa yusamu bi ru'yati adlin lihilalihi, na inafungwa kwa kuonekana mwezi na mtu mmoja mwadilifu, kwa kuonekana mwandamo wa mwezi na mtu mwadilifu mmoja. Akija akituthibitishia mtu ambaye tunamfahamu ni thika, ni mtu mwadilifu, si mtu kadhab, sawa eh? Laisa muttahamun bifisqin au ghairi dhalik min al-umuri al-qabiha, si mtu ambaye anatuhumiwa kwa ufasik, mdhihirishaji wa dhambi mbele za watu hajali, wala mambo mengine katika yale mambo maovu maovu. Basi akituambia kauona mwezi, tunaangalia vielelezo vyake anavyotupa. Ulikuwa wapi? Nilikuwa baharini, au nilikuwa kondeni huku. Sisi huku, huku bwana kulikuwa na mawingu sana, sawa eh? Lakini ukitoka nje ya mji unakuta kulikuwa na nafasi na wasaa kidogo. Kwa vile ni mtu adil, tutakubali taarifa yake, sawa. Tutakubali nini? Tutakubali taarifa yake, na huu ndio msingi. Mtu kama ni mwadilifu, hatumfahamu sifa mbaya ambazo zinapelekea mtu ushahidi wake ukataliwe, basi akija na taarifa tutaikubali sisi. Lakini leo zile ofisi ambazo zimepewa mamlaka au zimejipa mamlaka ya kutangaza mwezi, ukipeleka taarifa kule unaangaliwa, Halafu wanaangalia na ratiba zao pia. Kama kuna mtu keshawaambia huku, kwa sababu hawa tabiq nusus za kisheria katika suala hili, sawa eh? Hawatabiq, hawatekelezi, hawafanyii kazi, bali mipango yao ikiwaambia kwamba leo mwezi hamna, basi ndio mwezi hamna. Mutoke watumia hapa mkaseme mmeona mwezi kule, hawakubali. Umefahamiana eh? Na ndo mkawasikia wale wengine wanasema kwamba ule haukuwa mwezi bali ilikuwa ni sayari. Mwaka juzi fulani hivi mnaojua, kuna shekhe mmoja wa Kenya mwamjua pia, alisema ule mwezi ambao umeonekana baadhi ya nchi haukuwa mwezi, ilikuwa ni sayari. Kwa nini? Kwa sababu watu wa falak, sawa eh? Watu wa astronomy wanasema hivyo, wamethibitisha hilo, watu wa elimu ya anga. Kwa hivyo, kwa vile wamesema, munajimuna wanaitwa pia, sawa tuweza kuwaita hivyo pia. Kwa vile wamesema mwezi hamna, ndio hamna. Hivi tangu mmefahamu nyinyi, mmeshawahi kuona au kusikia kuna sayari imefanana na mwezi mchanga ule muandamo ule, na juu yake kuna nyota vile vile unavyoiona ule mwezi muandamo? Mshawahi kusikia hiyo? Mshawahi kuona? Wasomi wa sekula mmewahi kusoma hayo? Wasomi wa dini mmewahi kuyaona hayo? Sayari hii inaonekana mwezi 29 na inakuwa changa vile vile kama ule mwezi muandamo wenyewe. Ili mshawahi kulisikia nyinyi na kuliona mkalithibitisha ni kweli? Hatujawahi kuliona, hatujawahi kuliona. Kwa vile hatujawahi kuliona, hatujawahi kulithibitisha, si kwenye vitabu vya dini, si kwenye vitabu vilivyokuwa vimeandikwa na watu ambao twaweza sisi kuchukua elimu yao, watu wenye kuzingatiwa, watu waadilifu, si watu waongo, ni watu wenye amana, ni watu wa kweli. Tujawahi kuliona hilo. Mwezi tunaufahamu ulivyo. Sisi tumeuona mwezi, unatuambia ule sio mwezi, ni sayari. Inakuwaje mambo hayo? Halafu vipimo venye kukata kauli moja kwamba kutokana na jiografia ilivyo haiwezekani mwezi kuonekana dunia nzima leo au kesho. Vipimo hivi nani kasema? Watakaosema wameona mwezi au ni waongo, nani kasema hivyo? Ili akija mtu akitwambia hivi sisi tuchukue kauli yake. Naam, mshawahi kuona hadithi ya Mtume inasema hivyo? Mwingine yoyote asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kutoa hukumu hiyo, na kwa 99% huwa wanatumia dhanna, wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Kwa hiyo baadhi ya wakati wanapatia, baadhi ya wakati wanakosea. Sasa wapatie wakosee, sisi hili hatuliangalii kwa 100%. Sawa? Sisi tunaangalia kwa 100% mafundisho ya dini yalivyokuja. Tumefahamiana vizuri eh? Tutayatoa baadaye kidogo maelezo yake. Kwa hivyo wayusamu bi ru'yati adlin lihilalihi, Mtu mmoja mwadilifu akiona mwandamo wa mwezi tutafunga sisi. Wala yuqbalu fi baqiyati shuhuri illa adlani, na haukubaliwi ushahidi wa miezi mengine 11 yote iliyobakia isipokuwa wa watu wawili. Yani ushahidi usiokuwa wa watu wawili waadilifu katika miezi mengine iliyobakia haukubaliwi. Hili ni swala na maelezo marefu. Wayajibu tabyitu niyati li siyami alfardhi, na inawajibika kulala nayo nia. Tabyitu niyati, kuilaza nia, kuitanguliza nia, ukaiweka nia kabisa usiku, yani li siyami alfardhi, wa funga ya faradhi, funga ya Ramadhan, sawa. Na funga gani nyingine ya faradhi? Ha? Funga ya kafara na funga ya nadhri, sawa eh? Kwa hivyo ni lazima nia ya wewe kufunga ulale nayo, kama tulivyotangulia kusema, sehemu yoyote katika yale mafungu ya usiku, ikiwa mwanzoni, ikiwa katikati, ikiwa mwishoni, wakati haijaingia alfajiri, huu muda huu wowote unaweza ukaweka nia wewe. Kwa hiyo tukisema kulala nayo haina maana kwamba ulale na nia ya kufunga, ukiamka iwe nia ulilala nayo. Kama utalala sasa hivi utakuja kuamka usiku saa 10, sawa, afu pale ukaweka nia kwa sababu umeamka hiyo nia haikubaliki. La, si maana hiyo, haiko hivyo, sawa. Maana yake ni sehemu yoyote katika yale mafungu ya usiku, ikipatikana nia pale, basi naam, hivyo ndivyo inavyotakiwa, sawa eh? Wa amma an-naflu fayajuzu biniyatin min an-nahar, ama funga ya sunna yafaa kuweka nia ya kufunga mchana. Haya tuliyatolea dalili zake katika darsa ambayo imetangulia. Walmaridhu alladhi yatadarraru bisawmi, na mgonjwa ambaye maradhi yake yanazidi kwa kufunga, anadhurika endapo atafunga mgonjwa huyu. Walmusafiru, na msafiri, sawa eh? Na nani? Na msafiri. Lahuma alfitru wasiyamu, hawa wana hali mbili, sawa. Hawa wana hali ngapi? Wana hali mbili, wanaweza kula na wanaweza kufunga, sawa. Kuna maelezo ameyataja al-Imamu al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari ya kwamba msafiri ikiwa kwenye safari yake kutakuwa na uzito, itakuwa ni shida kwake, basi yale ndio bora zaidi kwake, na kama kutakuwa kuna wepesi, sawa, basi afunge, ni bora zaidi kwake kufanya hivyo. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib, tutakuja kuona maelezo hayo baadaye huko mbele nitakokwenda. Kusudio tupate kipengele kwanza tusimame nacho katika hichi kitabu. Walmaridhu alladhi yatadarraru bisawmi walmusafiru, na mgonjwa ambaye anapata madhara endapo atafunga, kile kitendo cha yeye kufunga maradhi yake yanazidi, sawa. Walmusafiru, na mtu ambaye anasafiri anapata shida kwa kama atafunga, sawa eh? Au na msafiri, hawa wawili lahuma, wanayo haki wawili hawa, alfitru ya kula, wasiyamu na kufunga au kufunga, sawa. Mtu ataangalia yeye ule wepesi alionao na ile shida anayoipata ama urahisi anaoupata kwenye safari yake au kwenye maradhi yake. Walhaidhu wanufasau, ama mwanamke mwenye hedhi au mwenye nifasi, au wanawake wenye hedhi na wenye nifasi waliozaa.
Yahrumu alaihim as-siyam, ni inaharamika juu yao kufunga, haifai, ni haram juu yao kufunga, haitakikani. Nakumbuka shekhe wetu Sheikh Nasr Bachu rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa adkhalahu fasiha jannati, siku moja aliulizwa darsa na kina mama pale Kikwajuni. Aliulizwa swali na wale wanawake ambao wana raghba ya kufanya khair, mwanamke ambaye yuko katika dharura, katika haidh, sawa, ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu huku wanasali tarawih, wanafanya ibada zile na zile wakiwa tahara. Je, yeye anaweza kuchukua udhu baada ya kwamba ameshajikomiti vizuri? Wanajijua wenyewe wanawake namna ya kujidhibiti na zile dharura zao. Kwa hiyo alafu akakaa kwenye msala, sawa eh? Alafu akakaa kwenye msala ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo akawa anafanya kama kusali vile akawa anafanya kama kusali vile au kujimithilisha, alimradi atumie muda tu, usimpite hivi hivi. Shekhe akamwambia hapana, takiwi kufanya hivyo mwanamke, ridhika na yale maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini, amekuumba nayo, hajakuonea wala hajakupunguzia kitu. Ukiwa na dharura kama hiyo, usilazimishe kukaa kwenye msala kwa ajili ya kujimithilisha na ibada ya sala. La, hakuna ulazima huo. Sawa eh? Fanya yale ambayo hayazuiliwi na dharura yako wewe mwanamke. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukajiwekea kinga yako na ukakaa kwenye msala, ukasoma Qur'an, ukaleta adhkar, ukasoma adhiya, ukaleta istighfar, sawa, na mambo mengine kama hayo ukafanya. Kuna ubaya kwenye hilo, ndio eh? Tayib. Kwa hivyo walhaidhu wanufasau, na mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mwenye nifas, yahrumu alaihima siyam, ni haramu juu yao kufunga. Wa alaihima alqadau, na watakuja kulipa. Sawa, watakuja kufanyaje? Mwanamke mwenye hedhi na mwanamke aliyezaa ni haramu juu yao kufunga, sawa, na watakuja kulipa. Zingatieni na mtofautishe. Kuna mwanamke mwenye hedhi na mwanamke aliyezaa, halafu kuna mwanamke ni mjamzito na kuna mwanamke ananyonyesha. Tumeelewana? Hawa watu wanne hukumu zao, sawa, zina maelezo tofauti kidogo ya maulama. Kwa hiyo usije ukaoanisha mwenye hedhi kwa mfanya sawa sawa na mjamzito kwenye hizi hukumu ambazo maulama wanazifanya, wamezitaja, wamezitoa. Lazima ujue hii ni hukumu ya mwenye haidh ndio inazungumzwa. Kwa hiyo akili yako iwe timamu. Hii ni hukumu ya hamil, mwanamke mjamzito, sawa eh? Au hii ni hukumu ya murdhi, mwanamke anayenyonyesha, na mfano huo. Uwe hadhir. Anasema shekhe, walhamil walmurdi'u, na mwanamke mjamzito mwenye mimba, ikiwa changa, ikiwa ya katikati, ikiwa pevu, imepevuka, imekamilika miezi 9, sawa, katika hali yoyote, lakini mwanamke mjamzito. Walmurdi'u, na mwanamke anayenyonyesha. Na nani? Na mwanamke anayenyonyesha. Hawa wawili hawa, idha khafata, watakapochelea, watakapoogopea, ala waladaihima, watoto wao, wakihofia watoto wao, huyu mmoja keshazaliwa na huyu mtoto mwingine bado yuko tumboni, lakini mama ana uwezo wa kumhofia, itategemea mazingira yalivyo. Sawa. Idha khafata ala waladaihima, wakihofia kwa watoto wao wawili, aftarata, watakula, wameruhusiwa wale. Lakini lichungwe hili Mmenielewa? Ili lazima lifanye nini? Akina mama wengi, ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, hawalichungi hili jambo. Ndio maana ukakuta masala mengine ya ovyo ovyo yanakuja mpaka unashindwa kuelewa huyu mtu nimpe jawabu gani. So mwingine anauliziwa, kamuuliza mtu na mtu anauliza, yaani mambo wana ya paraganya paraganya. Mtu ukimtizama hana sababu ya msingi hasa ya kumfanya yeye afanye nini, ale, hana hofu yoyote na ni mzima wa kiwiliwili, lakini anakuja maswali yaliyokuwa yana mapinzo mapinzo hivi kidogo. Kwa hivyo walhamilu walmurdi'u, na mwanamke mjamzito na mwanamke anayenyonyesha, kesha zaa lakini ananyonyesha. Idha khafata ala waladaihima aftarata, wakihofia watoto wao kwamba watapata madhara kama wao wazazi watafunga. Yani wanahofia sisi wazazi tukifunga, mfano mwanamke mjamzito, nikifunga mimi basi mtoto atapata madhara tumboni, atanitesa mimi. Ana mwingine ukikaa na njaa sana mjamzito, sisi ambao tumeoa na tunakuwa karibu na wake zetu zaidi pale wanapokuwa katika hali hizo, tunayajua hayo mambo. Wakati mwingine inakuwa ni kishindo kikubwa tumboni, hakubali mtoto, ana njaa, anataka kula. Sawa eh? Wakati mwingine mama inawezekana mwingine mpaka anazimia kwa njaa. Sasa Uislamu haukubali hivyo. Au mwingine anakosa nguvu, analegea mwili mzima mwanamke, yaani analegea true kabisa, yani hata ule mkono wakati mwingine kuunyanyua inakuwa shida. Sawa eh? Uislamu haututakii haya sisi. Haya ni madhara. Tumeelewana eh? Haya ni madhara. Kwa hiyo huyu yeye anaambiwa kufunga hafanyi nini? Hawezi. Kwa hivyo kama kufunga hawezi, atafanya nini? Atakula. Nadhani naeleweka vizuri. Idha khafata ala waladaihima, wakihofia watoto wao, aidha watadhurika au watadhurika wenyewe wazazi. Mathalan, mtu aliyekuwa ananyonyesha mwanamke, sawa, kafunga na watoto wengine wananyonya kweli kweli, si mchezo. Mwanamke mwingine anaponyonywa sana na mwanawe, mtoto ananyonya, ana njaa pengine, na pengine mtu hana hakiba, haikubakia akiba kusema labda nimpikie kitu nimlishe mtoto. Mwingine mtoto ana mwaka mmoja na kuendelea, hajafikia umri wa kufanyaje, wa kuachizwa, ananyonya sana. Vile anavyonyonywa sana yale maziwa yanapelekea kudhoofisha hali ya yule mama, afya ya yule mama. Mwingine anahisi kizunguzungu kwa sababu afya ziko tofauti, sawa eh? Mwingine anahisi kizunguzungu, mwingine anahisi yani matokeo tofauti wanawake yanawatokea, lakini wengine ni mjamzito, sawa, lakini anafunga mwanzo mpaka mwisho mwezi wa Ramadhani. Anaweza kuhisi tu baadhi ya wakati hali fulani hivi kidogo tu, lakini baadaye anaendelea na funga yake vizuri bila ya athari yoyote ile. Na mtoto akizaliwa hana athari yoyote. Tena wengine ni mimba miezi 9, wanawake wana uwezo wa kufunga bila ya athari yoyote. Mimba miezi mingapi? Miezi 9. Sawa eh? Na wengine watoto, mtoto ana mwaka mmoja na miezi 5 ananyonya kweli kweli, Lakini mama anafunga vizuri kabisa, wala hakuna shida. Sasa hapa hiki kizingatiwe hichi kitu, akina mama walizingatie hili, sawa? Akina mama wa Kiislamu wazingatie. Nadhani kila mmoja anaelewa aliyekuwa keshapitia kipindi, aidha ni mjamzito kipindi cha Ramadhani au ananyonyesha, kwa hiyo akafunga, anaona ile hali iliyomtokea, anaweza kutoa tafsiri kwamba mimi naweza kufunga au siwezi, lakini awe mkweli. Hili lichungwe, na hii ni ibada ya Allah tabaraka wa taala. Hukumu atakayoitoa awe ni kweli. Tumefahamiana eh? Lakini pia mwezi wa Ramadhani unapoingia anaweza kufunga siku ya mwanzo, sawa. Nataka kumwomba Allah tabaraka wa taala, je, uangalia naweza kufunga au siwezi? Kwa hiyo akafunga. Ikifikia milango ya saa 7, 8, 9, bado naweza kufunga, basi alhamdulillah, malizia. Na wewe kufunga unaweza, kwa hiyo utafunga. Wala wanaume msiwe rahisi, msiwe rahisi. Sasa hivi watu wanaichezea sana dini kwa ruhusa kama hizi, kwa kutumia milango ya ruhusa kama hizi. Hii milango ni kweli ni milango ya ruhusa, lakini ina qaid, sawa? Haijaachwa itlaqan, kila mmoja afanye anavyotaka yeye. Lazima mtu iwe anapata madhara endapo atanyonyesha, halafu awe anafunga, au atapata madhara kama ni mjamzito halafu atafunga. Kama ni kinyume na hivyo, mwanamke mke wako afunge. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Kwa hivyo walhamilu walmurdi'u, na mwanamke mjamzito na mwenye kunyonyesha, idha khafata ala waladaihima, wakihofia watoto wao kwamba watadhurika au wao wenyewe watadhurika, aftarata, watakula, waqadata, na watakuja kulipa zile siku walizokula, wa at'amata, na watalisha chakula, yani watatoa fidia hawa, sawa. An kulli yawmin miskinan, kila siku moja watalisha maskini mmoja, sawa. Kila siku moja watalisha maskini mmoja. Haya ni maelezo aliyoyaleta shekhe hapa, lakini masala haya, sawa, yana maelezo mengine mengi tena marefu, sawa, yana maelezo mengine mengi tena marefu ambayo yamekuja kwa at-tafsil. Twende mbele katika kitabu kwanza, tutakuja kudondoa nukta baada ya nukta katika haya masaili yote, kwa sababu yana ufafanuzi wake. Walajizu ani saumi, na mtu ambaye hawezi kufunga, sawa, anashindwa kufunga, likibarin, kwa utu uzima, ukubwa alionao, keshapea sana mtu, miaka imekwenda, au maradhin, au maradhi yamemthakili sana, yamemsokota sana maradhi, sawa La yurja buruhu, yale maradhi alionayo haitarajiwi tena kupona, sawa, haitarajiwi tena kufanyaje? Kupona. Yani yale matumaini kwamba huyu atapona awe mzima, kuna baadhi ya wakati kutokana na maradhi yalivyo, huwa imani hiyo tunaondosha binadamu, na si dhambi kufanya hivyo, sawa. Na mkitaka kuliona hilo kwa haraka haraka, tunendeni kule hospitalini, mtembelee wagonjwa kule, mkawaone watu walivyo, sawa Tembeleeni udu almarid, tembeleeni wagonjwa kule, mkaone hali zilivyo za watu. Mpaka kuna baadhi ya hali wale madaktari kule wanakuwa wanakuambieni, bwana, mgonjwa wenu mchukueni, rejeni naye nyumbani mkaangalie rehema za Allah tabaraka wa taala. Msiendelee kukaa hapa mkajiongezea bili kubwa, mkajitia gharama. Kwa hivi yalivyo huyu, rudini nyumbani. Na si dhambi kufanya hivyo.
Kuna hali zinakatisha tamaa moja kwa moja, sawa eh? Kwa hivyo walajizu, na yule anayeshindwa ani saumi, kufunga, likibarin au maradhin, kwa utu uzima au kwa maradhi, tena maradhi ambayo la yurja buruhu, haitarajiwi kupona tena mtu yule, sawa. Fa innahu yut'imu an kulli yawmin miskina, huyu atalisha chakula kila siku maskini mmoja, kila siku atalisha maskini mmoja, sawa. Ile siku anayokula atalisha maskini mmoja. Hapa nitoe tambihi moja. Kuna mwingine mzee wake ni mtu mzima sana, na ukweli ni kwamba kufunga hawezi, sawa eh? Hawezi kufunga, nguvu hizo mwilini hana tena. Mtu anataka kumlipia baba yake, kumtolea fidia miaka 4 5. Hapana, usifanye hivyo, hakuna sheria hiyo. Kwanza wewe unajuaje kwamba miaka hiyo inayokuja atafika kuwa hai babako? Sawa. Lakini pia mbona Allah ana miujiza mingi? Kuna watu wazima wameshawahi kulipa fidia miaka 2 3, baadaye wakawa na uwezo wa kufunga wenyewe. Mnanielewa? Wakawa na uwezo wa kufunga wenyewe. Watoto wanazuia, mzee, hapana, usifunge. Mimi nimewahi kumshuhudia bibi mmoja, alikuwa kitandani kwa utu uzima, umekwenda, hapungui kwenye miaka 90. Sawa eh? Akawa anakula, anatolewa fidia kiasi kama miaka 3 hivi. Lakini baada ya pale Allah alijalia, afu alikuwa ni mgonjwa pia, alipoa yale maradhi aliyokuwa nayo, na mwili ukawa una nguvu kidogo, nguvu zile za kitu kizima eh? Hakukubali tena Ramadhani iliyokuja kula, hakukubali kabisa. Watoto walimwishia watoto wake, lakini aliwaambia hapana, kufunga mimi naweza. Sasa hapa huwezi kumzuia huyu, anajijua mwenyewe kwamba mimi afya yangu sasa hivi kufunga naweza, hata kama ni mtu mzima. Tumeelewana vizuri? Na sheria inamkubalia hapo. Kwa hiyo ikiwa mtu mzazi wake anaumwa maradhi ambayo hakuna matarajio ya kufanya nini, ya kupona, au ni mtu mzima sana, hutakiwi kumlipia hata ile Ramadhani yote ya mwezi mzima. Mimi namlipia kabisa, uwezo nao? Hapana. Tumeelewana? Mlipie kwa kila siku anayokula. Hili ndiyo iliyokuwa iko kwenye nini, kwenye hesabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na hichi ulichonacho chingine toa sadaqat, au mtolee sadaka mzazi wako, lakini usikitie kwenye hesabu ya sheria. Huyu zile funga ambazo hajazila yeye yani hajaingia kwenye ulazima wa kuzilipia, sawa, kwa sababu hajafika bado akala. Ili atoe fidia lazima ile siku ale. Tumeelewana? Aitumie ile siku, hata kama kula kwake ni kijiko kimoja. Maana kuna wengine ni wagonjwa, kula yake yeye asubuhi kijiko kimoja, pengine na mchana kijiko kimoja. Yaani tembeleeni wagonjwa hospitalini, mtajionea mengi, mtajionea mengi, mtajionea miujiza ya Allah tabaraka wa taala, na utajua neema ya afya aliyokupa wewe Allah tabaraka wa taala. Mkaone watu walivyo. Wewe ukiwa huku unatamba kifua kipana, unakwenda huku na kule, enda kule hospitalini.
Hii na hile na hile, tembelea wagonjwa ukaone hali za binadamu zilivyo. Kwa hivyo walajizu ani saumi likibarin au maradhin la yurja buruhu, na anayeshindwa kufunga kwa utu uzima au maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, fa innahu yut'imu an kulli yawmin miskina, huyu atalisha maskini mmoja kila siku. Sawa eh? Kila siku moja atalisha maskini mmoja. Wallahu a'lam. Tayib, tukiendelea na darsa inshallah. Shekhe anasema waman aftara, na yeyote atakayefunguza, sawa, kwa kula au kwa kunywa au kwa kujitapisha kwa kusudi. Waman aftara, na yeyote atakayefunguza, atakayefungua. Lugha nzuri kwa sisi ni kufunguza, sawa. Mzee Ali, nani, lugha hii ni sawa eh? Na Mashallah. Kwa hivyo atakayefunguza, waman aftara, sawa eh? Atakayefunguza maana yake amekula mchana wa Ramadhani, na mchana wa Ramadhani ni haramu kula kwa mtu ambaye hana udhuru wa kisheria. Kwa hiyo ukila au ukinywa au ukijitapisha kwa kusudi, wewe umefunguza, sawa eh? Au umejifunguzisha. Kwa hivyo waman aftara, na yoyote atakayefunguza, fa alaihi alqada'u faqat, atalipa tu basi ile siku ambayo amekuja kufunguza atakuja kuilipa. Idha kana fitruhu, itakapokuwa kule kufunguza kwake kumekuwa ni biaklin, ni kwa kula, au bishurbin, au kwa kunywa, au qai'in amda, au ni kwa kujitapisha kwa kusudi, au hijama, au ni kwa kufanya kupiga chuku. Sawa eh? Tunaye ustadhi nani hapa, mashallah. Kazi amejifundisha, nadhani anaifahamu vizuri. Yule kule ambaye anaitwa nani? Yule ustadhi anasalisha hapa. Kwa hivyo anayetaka kupiga chuku, wapo watu wa kupiga chuku inshallah. Sawa eh? Wataalamu hayo mambo. Kwa hivyo waman aftara, na yoyote atakayefunguza, fa alaihi alqada'u faqat, atalipa tu basi. Idha kana fitruhu biaklin au bishurbin au qai'in amda, itakapokuwa kufunguza kwake ni kwa kula chakula au kwa kunywa kinywaji au kwa kujitapisha kwa kusudi. Sawa, ina maana hapa anasema au hijama, au kwa kupiga chuku, au imnaan bimubasharatin, sawa, au kwa lugha gani nzuri hapa tutumie? Imna, kushusha manii, sawa, kushusha manii akataladhadh, sawa, wakati wa kutoka yale manii, bimubasharatin, kwa kumkumbatia mke wake mathalan. We mchana wa Ramadhani umekwenda umemkumbatia mkeo, na ni mtu unajijua mwenyewe, sawa, ikakufikisha kwenye hali hiyo, wewe umefunguza. Illa man aftara bijima'in, isipokuwa atakayefunguza kwa kufanya tendo la ndoa, sawa, huyu yeye hukumu yake ni nyingine. Fa innahu yaqdi, huyu atakuja kuilipa siku ile, badala ya istighfar atatanguliza istighfar, kumwomba Allah msamaha, Atubie taubatan nasuha. Halafu fa innahu yaqdi, atalipa. Wa yu'tiqu raqabatan, na ataacha mtumwa huru. Umeelewana eh? Ataacha mtumwa huru. Fa in lam yajid, na kama hakupata mtumwa, sawa, fa siyamu shahrain mutatabi'ain, atafunga miezi miwili mfululizo. Miezi miwili mfululizo hii unaihesabu kwa tarehe ya Kiislamu, yani kwa mwandamo wa kamaria, mwandamo wa mwezi hadi mwezi, utafunga miezi miwili mfululizo, sio kwa kuanza tarehe ngapi leo. Tarehe ngapi leo? Ha? Tarehe mosi, sio? Sio kwa kuanza tarehe mosi mpaka tarehe mosi ijayo mwezi mmoja. Huu mwezi wa pili, sio? Tarehe mosi, tarehe moja mwezi wa pili 2024 mpaka tarehe mosi mwezi wa tatu 2024 itakuwa ni mwezi mmoja, mpaka tarehe mosi mwezi wa 4 2024 itakuwa ni miezi miwili. Hapana, ndio eh? Hapana, miezi hii mingine ina siku 31, ndio eh? Mingine ina siku 29, mingine 30. Sawa eh? Kiufupi Uislamu nidhamu yake haizingatii, sawa eh? Kwenye tarehe ya miladia. Kwa hivyo mtu atakayefanya tendo la ndoa kwa kukusudia, hapa mimi nataja tu maelezo ambayo yametaja shekhe, sitoi ufafanuzi. Ufafanuzi insha Allah taala nadhani utakuwa unajitegemea biidhnillahi alkarim, sawa eh? Kwa sababu haya ni masala ambayo yanahitaji utulivu. Anasema shekhe, fa in lam yajid, kama hakupata mtumwa wa kuacha huru, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, atalipa miezi miwili, atafunga miezi miwili mfululizo yenye kufuatana. Fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskina, ikiwa hawezi kufunga sasa, ni mgonjwa, ugonjwa wake haumruhusu kufunga, kwa uthibitisho wa madaktari wenye kuaminika katika Uislamu, sawa, basi atalisha maskini 60. Sawa eh? Na atalisha maskini 60, atawapa chakula maskini 60. Lakini hii ni hukumu ya ngapi? Ya tatu. Huku kupite hukumu mbili, sawa eh? Huku kupite hukumu mbili, aache mtumwa huru kama anaye, hana mtumwa afunge miezi miwili mfululizo. Hawezi hivyo kwa sababu ya maradhi aliyonayo, basi naam, atalisha maskini 60. Nilipata kusikia kisa kimoja cha mfalme mmoja katika wafalme waliowahi kupatikana hapa Zanzibar. Alifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Sawa, alifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani mfalme. Baadaye akawakusanya mashekhe, kutaka hukumu wafanyeje. Lakini hawa suria suria hawa watumwa walikuwa nao kama 300 hivi au pengine ni chini ya hapo. Sawa, sikuwepo mimi katika zama hizo, tumesimuliwa tu hakika zaidi, wallahu a'lam. Kwa hiyo mashekhe pale wakakusanyika. Sasa wapo mashekhe wadogo na mashekhe wale wakubwa wa Zanzibar. Kuna mmoja ambaye katika kule kusema alitakiwa aanze yeye. Sasa akataka kusema kwamba mzee, itabidi waache mtumwa huru.
Basi kuna shekhe mmoja, simtaji jina, sawa eh? Alimtizama tu hivi, basi mdomo ulifunga, hakuweza kusema. Yaani we hukumu unayotaka kuitoa hapa sio huyu, siku zote atafanya jeuri huyu. Wenyewe akitaja yeye anasema makarama hayo. Kuna makarama namna hiyo? Huo ni uchawi. Tufanye watoto wadogo bwana. Makarama ya sampuli gani? Hata Sheikh Salum, makarama hayo ya sampuli gani? Tunakutizama tu hivi mzee, mdomo unafunga, sauti haitoki tena, mdomo ulifumba, yani yale maneno ikawa hayapati kuyatamka tena aliyokusudi, kwa sababu kuna maneno alitaka kuyatoa pale kwamba wewe uache mtumwa huru, sawa eh? Kwa hiyo kubabaika yale maneno akayakosa pale, sawa sawa. Shekhe akasema, bwana wewe ufunge miezi miwili mfululizo. Shekhe aliyefuata, wewe hukumu yako bwana ufunge miezi miwili mfululizo. Na wanasema ilikuwa dawa. Ha? Ilikuwa dawa shekhe. Hakufanya tena mchezo mpaka amekufa. Sasa lakini sasa alipotoka huku nakwambia shekhe, vipi umenifanyaje leo? Ambia ehe, kwa sababu ulikuwa unataka kuharibu. Sawa eh? Haya ni matukio tunasimuliwa tu, uhakika wake kwa 100% hatuna. Msimkabeba kana kwamba ni ukweli huu mimi nimeushuhudia. La, sisi tumesimuliwa. Haya ni mambo yaliyokuwa hakuna ubaya kuyazungumza kama ulivyoyasikia kwa kuyabainisha hivyo. Tumeelewana eh? Wallahu a'lam. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man nasiya, yoyote atakayesahau, wa huwa saimun, na hali ya kuwa amefunga, fa akala au shariba, na akala au akanywa, falyutimma saumahu, pale atakapokumbuka, aidha ni katikati ya kula au ni baada ya kula, na aitimize funga yake. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, kwa hakika Allah amemlisha na amemnywesha. Wewe hali yako imeonekana unahitajika ule kidogo, sawa. Kwa hiyo kama ulisahau ukala hali yako umefunga wewe, ndiyo eh? Usije ukasema nishafunguza mimi, sasa itakuwaje hapa? Hapana. Ukikumbuka wakati una chakula unakula chochote kile, ikiwa ni chakula ambacho ladha yake bado inabakia mdomoni au ladha yake mara moja tu inatoka, vovote itakavyokuwa, basi kile ambacho uko nacho mdomoni hakijavuka koo, kile unatakiwa ukitoe, ukiteme, usijitapishe. Maana kuna wengine wanajitia, mtu anajitia ubawa wa kuku, sawa eh? Kuna bwana mmoja anakuja anasema, shekhe bwana, naomba ubawa wa kuku mmoja pesi. Vipi ubawa wa kuku wa nini? Nataka kujifundisha kuandika kwa kutumia ubawa wa kuku. Anambia hapana shekhe, mmekula, mimi nitaka nitapike. Kapewa ubawa wa kuku akautia mdomoni, akahozomoka pale. Huku ni kuto kujua. Uislamu si dini ambayo inakwenda ovyo ovyo hivyo, hapana. Wewe ulichokula umekula, hichi ambacho hakijavuka koo hichi sasa ndio unatakiwa ukitoe. Kilichokuwa kimeshafika tumboni hichi hakina hesabu, umesamehewa na Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana vizuri eh? Na kama atakuja kukumbuka alishakula tayari, hapo ndio kabisa kubwa tu. Kama kuna chembe chembe za chakula, usije ukaenda mbele za watu unaonekana unapunje za wali humu, maskini ulikula kwa kusahau, lakini watu watashindwa kukuelewa. Kaja ukakumbuka, shekhe, jisafishe vizuri, piga mswaki, alhamdulillah, endelea na saumu yako, ni sahihi kabisa. Itakapokuwa ulisahau kweli, Sio kujisahaulisha. Kujisahaulisha maana yake mtu hajasahau lakini anajifanya kasahau. Hapana. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya nukta ambazo Shekhe kaziweka hapa, muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.